Mpendwa mtu wa Mungu unayenisikiliza na kunitazama muda huu, kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa kabisa, ninapenda kuchukua nafasi hii kwanza kukushukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kuzungumza na wewe neno la Mungu kupitia simu yako, lakini pia kutumia televisheni yako. Ninayezungumza na wewe hapa ninaitwa Mwinjilisti Elisante Yose Sarakikya wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Meru, usharika wa Ngare na Nyuki, mtaa wa Olkumwaro. Napenda kuendelea kukushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuongea na wewe kwa kupitia simu yako, lakini pia kwa kupitia kwenye televisheni yako. Somo letu lina kichwa kinachosema umuhimu wa kuiombea imani yako katika kipindi hiki cha mabadiliko. Tuanzie somo.
Twende.
Somo letu lina kichwa kinachosema umuhimu wa kuiombea imani yako katika kipindi hiki cha mabadiliko. Lengo la hili somo ni ili kuimarisha imani nafsi zetu na pia kufunga na kuzuia mishale ya adui ambayo inaweza kumfuatilia mtu kupitia kipindi hiki cha mabadiliko na hasa katika hali hii tulio nayo. Hebu kwanza naomba tutangulie kusoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Kama una Biblia pia unaweza ukasoma pamoja nami. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa kwanza mpaka wa 4, lakini pia nitasoma mstari wa 15 mpaka ule wa 22, na pia nitasoma kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 21 mstari wa 4 mpaka ule wa 9. Ninaanza kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Nami nisome katika jina la Yesu. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata uisikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo yako yote ya ng'ombe na wadogo wa kondoo zako. Naomba pia nijumlishe ule mstari wa 15 mpaka ule wa 22. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizao hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, utalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika nchi yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana atakuambatanishia na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiao kwa kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Hebu tuombe kwanza. Mungu, asante kwa ajili ya nafasi nzuri hii. Asante kwa ajili ya kibali kizuri hiki ambacho Mungu umetupa kuongea na huyu mtu anayenisikiliza kwa kupitia simu yake, lakini pia kupitia kwenye televisheni yake. Asante kwa ajili ya neema ya pekee ambayo wewe pekee Mungu umeiruhusu katikati yetu na hasa kusema naye e Mungu kwa njia hii. Tunakusihi Mungu mtakatifu, mkono wako Mungu usimame kwa ajili ya kumsaidia mahali popote alipo. Asante kwa ajili ya chombo hiki anachokitumia, kama anaitumia simu ya mkononi ama anatumia televisheni ama pengine redio. Lakini Mungu, ninachokusihi, naomba chombo hiki kikafanyike madhabahu yako kwa ajili ya kuachilia ule ujumbe ambao Mungu umekusudia. Nami Mungu nanyenyekea kwako, naomba Bwana utumie kinywa changu kusema naye, na hatimaye Mungu mkono wako ukapate kudhihirika na kuonekana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Mpendwa mtu wa Mungu, kama nilivyokueleza, lengo la somo hili ni kuombea imani yako katika kipindi hiki cha mabadiliko. Na kama ambavyo nimeeleza kwamba lengo ni kuombea imani na nafsi zetu, kimsingi tulio wengi Tunao maswali mengi sana ambayo pengine tunajiuliza kuhusu hali halisi na mabadiliko yaliyopo duniani leo. Kuna watu wengi ambao wanajiuliza maswali mengi kwamba kwa nini jambo hili likatokea? Ni kwa nini wengi tunaugua? Ni kwa nini tunapitia hali ya namna hii? Wengine tunajiuliza, je, ugonjwa huu ni Mungu ndiye aliyeuruhusu ama pengine ni shetani ndiye aliyeuruhusu? Lakini pia kuna watu wengi wanajiuliza sana kwamba nini hatima ya maisha yetu sasa? Maana hali halisi ndivyo ilivyo, kwamba hatima yetu inakuwa ni wapi? Lakini lengo letu hasa tunatamani pengine kuimarisha tu imani zetu, ili pengine tuone nini kusudi la Mungu katikati ya kipindi hiki na namna ambapo pengine tunapitia hali hii. Sasa kwa kupitia hali hii basi, hebu naomba tuangalie pointi zifuatazo ambazo labda pengine zinaweza zikatusaidia kwamba tunapokuwa pengine tunaliangalia jambo hili tunaweza tukalielewa. Pointi ya kwanza ambayo nataka tuangalie, ambayo nataka pengine tuielewe, kwamba tangu Mungu alipomuumba mwanadamu na kumweka hapa duniani, tangu Mungu alipomuumba mwanadamu na kumweka hapa duniani, mpango wa Mungu ni ili mwanadamu aishi kwa furaha. Mpango wa Mungu ni ili mwanadamu aishi kwa furaha akiwa hapa duniani. Kwa hiyo ni vizuri tukaelewa ya kwamba si mpango wa Mungu kwamba mwanadamu ateseke. Si mpango wa Mungu kabisa kwamba mwanadamu ateseke. Kwa mfano, tunaweza tukaangalia kwa mfano kwenye kitabu cha Maombolezo. Hebu kwenye Biblia tena tuangalie tena kwa pamoja kwenye kitabu cha Maombolezo. Maombolezo ni kitabu ambacho kiko mbele ya kitabu cha Yeremia, ule mlango wa 3. Nataka kusoma ule mstari wa 31 mpaka ule wa 33. Biblia inasema, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomuhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Sasa unapoangalia kifungu hiki unaona kabisa kwamba Mungu hawezi kumtupa mtu ambaye yeye amemuumba. Maana hata kama mwanadamu anaweza kumkasirisha Mungu, lakini bado huruma za Mungu ni nyingi sana katikati yake. Kwa hiyo ninachotaka uangalie pointi yangu hapo ya msingi kwamba ninayotaka uone ni kwamba tangu Mungu alipomuumba mwanadamu ni ili mwanadamu aishi maisha ya furaha, maisha ya furaha. Lakini pointi ya pili ambayo nataka tuangalie, tunaposoma katika Biblia, hasa unapoanzia kwenye kitabu cha Agano la Kale, mwanadamu alipoacha kutii maagizo ya Mungu, alipoacha kutii amri na sheria za Mungu, alipoacha kumheshimu Mungu, ziko njia mbalimbali ambazo tunaona kwamba Mungu alizitumia kama adhabu ili kumrudisha mwanadamu. Kuna njia mbalimbali kwamba tangu mwanzo, pamoja na kwamba Mungu si mpango wake kwamba mwanadamu aweze kuteseka, lakini pale mwanadamu anapomkosea Mungu, kuna njia mbalimbali ambazo tunaweza tukaziona kwenye Biblia, ambazo tunaziona dhahiri kabisa kwamba zilitumika kama adhabu ya kumrudisha mwanadamu ili kwamba aweze kumrudia Mungu aliyemuumba. Kwa mfano, hebu naomba tuangalie tena kwenye kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, Nyakati wa pili ule mlango wa 6, Nyakati wa pili ule mlango wa 6. Hebu tusome ule mstari wa 28, Nyakati wa pili mlango wa 6 ule mstari wa 28. Lakini pia tuangalie huo huo mlango wa pili ule mlango wa 7 ule mstari wa 11 mpaka wa 14. Naomba nianzie pale kwenye Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 6 ule mstari wa 28. Mstari wa 28 Biblia inasema hivi: ikiwa nchi imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui amewahusuru katika nchi ya miji yao, au ukiwapo msiba wowote au uwele wowote au uwele wowote. Naomba uangalie kwenye mlango wa 7 mstari wa 11. Anasema hivyo Sulemani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na yote yaliyomwingia Sulemani moyoni mwake ayafanye nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe akayafanikisha. Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza hapa na unaonitazama, hebu naomba uangalie. Wengi tunaposoma kifungu hiki tunajua kabisa kwamba haya ni maombi ya Mfalme Sulemani baada ya kumaliza kujenga ile nyumba ama hekalu la Yerusalemu. Sasa baada ya kumaliza kujenga lile hekalu la Yerusalemu, tunamuona Sulemani hapa, alafu anaenda mbele za Mungu na anaenda kwa maombi na anaenda kumsihi Mungu baada ya kumaliza kuijenga ile nyumba. Sasa ukianzia ule mlango wa 7 kuanzia mstari wa 11, unaona Mungu akimjibu Sulemani, Mungu anamjibu Sulemani kwamba amesikia yale ambayo yeye alikuwa ameomba. Sasa angalia kitu ambacho Sulemani alikuwa amemuomba Mungu, kwamba anamwambia ikiwa nchi imeingia njaa ama labda pengine imeingia nzige kwa sababu pengine watu wamekuasi, lakini akasema hivi, maana yake ninapokuja mbele zako ni ili kwamba Mungu, kama kuna adhabu ambayo pengine ipo ambayo ndio inayotengeneza hali hii, basi Mungu unisikilize. Sasa angalia kwenye kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati wa Pili ule mlango wa 7, angalia majibu ya Mungu jinsi ambapo Mungu anazungumza na Sulemani. Na hapa naomba tuone vitu vitatu ambapo pengine vinapotokea ni matokeo pengine kwamba hawa watu walimwacha Mungu, lakini baada ya kumwacha Mungu tunaona kwamba tayari Mungu anapeleka adhabu juu yao ili kwamba ile adhabu itumike kwa ajili ya hawa watu waweze kumrudia. Jambo la kwanza anasema kukosekana kwa mvua. Sasa tunaposema kukosekana kwa mvua, maana yake ni hali ya ukame, kwamba unapoona pengine kwamba ukame unatokea, maana yake ile ni ishara ya kwamba hawa watu wameniacha, na kama watu wameniacha, basi ninakizifunga mbingu ili kwamba pengine kwamba waone kwamba msaada wa pekee, mahali pekee ambao pengine wanaweza kurudi ni kurudi kwenye madhabahu yangu, kurudi kwenye kumrudia Mungu. Kwa kitu cha kwanza ambacho tunakiona kwamba unapoona pengine kukosekana kwa mvua ama ukame, ile ni ishara kwamba hawa watu walikuwa wameniacha, lakini sasa ninazifunga mbingu ili kwamba pengine wanitafute. Hebu naomba tuangalie kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza. Hebu tuangalie Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 8 ule mstari wa 10, mstari wa 35. Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 8, angalia ule mstari wa 35. Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 8 ule mstari wa 35. Anasema ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua, kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakiomba kikabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao, wakati ule watesapo, wakati ule watesapo. Kwa ukiangalia hapa unaona kabisa kwamba kumbe inaonyesha kabisa kwamba ukiona pengine mbingu zimefungwa ama labda pengine kuna ukame, ile ni ishara ya kwamba hawa watu wameniacha, kwa sasa warudie, wanirudie mimi. Lakini jambo la pili ambalo tunaliangalia hapa, unapoangalia yale maombi ya Sulemani unagundua kwamba kukiwepo na nzige. Sasa nzige tunafahamu kwamba ni kundi la panzi ambao labda pengine linaweza likatembea, linaweza likaruka mahali kwa ajili ya kushambulia mazao. Sasa ile ni ishara nyingine kwamba pengine kwamba unapoliona linashambulia mazao, inawezekana kwamba namna hao watu walivyomwacha Mungu wakageukia miungu, wakaielekea miungu mingine. Na ndio sababu wasomaji wa Biblia mnaweza mkakumbuka wakati ule ambapo unaona Mungu akizungumza na nabii Yoeli, namna ambapo pengine Mungu alizungumza na Yoeli kwamba pengine hawa watu kwa sababu waliniacha, basi angalia kitu ambacho kiliruhusiwa, nzige walitokea. Lakini kitu cha tatu ambacho tunaweza tukakiona pale kwenye yale maombi ya Sulemani, kuwepo kwa magonjwa ya kuambukiza. Biblia inaita tauni. Sasa tauni huu tunaona kwamba ni ugonjwa ambao ulikuwa ni ugonjwa wa kuambukiza ambao labda pengine ulikuwa unaambukiza kutoka kwa watu kwenda kwa watu wengine. Sasa Biblia imetumia neno tauni, lakini ukweli ni kwamba tunapozungumzia tauni, tauni tunazungumzia ni corona. Maana yake ni hali ya magonjwa ya kuambukiza ambayo yako hapa duniani. Kwa hiyo unapoona magonjwa ya kuambukiza, kibiblia imetaja tauni. Kwa mfano, angalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 28. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 28. Hebu angalia ule mstari wa 21. Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 ule mstari wa 21. Anasema Bwana atakuambatanishia na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Zungumzia magonjwa ya kuambukiza hapa duniani, maana yake tunamaanisha tauni, lakini angalia mahali ilikoanzia. Maana yake hawa watu walimwacha Mungu, Kwa baada ya kumwacha Mungu, tauni inapopita ina maana kwamba ni njia ya kumuonyesha huyu mtu kwamba Mungu ndiye aliyekuumba. Angalia mahali pengine, angalia kwa mfano kwenye kitabu cha Lawi, Walawi ule mlango wa 26, ule mstari wa Lawi, ule mlango wa 26, ule mstari wa 25, mstari wa 25, Walawi mlango wa 26, angalia ule mstari wa 25, Lawi 26, ule mstari wa 25 na 26. Naomba nisome mstari hiyo. Nami nitaleta upanga juu yenu utakapowapatiliza kisasi cha hilo agano, nanyi mtakutanishwa ndani ya miji yenu, nanyi mtakutanishwa ndani ya miji yenu, nami nitaleta tauni kati yenu, nanyi mtatiwa mkononi mwa adui. Hapo nitakapovunja tegemeo lenu la mkate, wanawake 10 watatoka mikate yenu katika tanuru moja, nao watawapa mikate yenu tena kwa kupima kwa mezani, nanyi mtakula lakini hamtashiba. Sasa ukiangalia kitu ambacho Mungu alikuwa anazungumza na Musa kuwaambia wana wa Israeli, unaona kabisa anaelekeza kwamba endapo mtakataa kutii sheria zangu, maana yake ni kwamba kinachotokea ni kwamba tauni inatokea. Sasa pointi yangu ya tatu ambayo nataka uangalie hapa, ambayo nataka tufuatane, njia pekee ambayo tunaona tangu mwanzo ilikuwa inatumika kwa mwanadamu huyu ambaye pengine amemkosea Mungu, sasa arudije katika njia ya Mungu, kwamba Mungu anawezaje kuondoa tauni, Mungu anawezaje kuondoa pengine nzige, Mungu anawezaje pengine kuondoa ukame. Njia pekee ambayo tunaona kwamba Mungu alikuwa anampa mwanadamu kuipitia, ambayo hii ni lazima tukubali wote kwamba ndio njia ya kutusaidia tunapopita katika mabadiliko haya, ilikuwa ni toba. Ilikuwa ni toba. Toba tunafahamu kwamba ni njia ambayo inaweza kutumika kwa mtu yote kwa ajili ya kumrudia Mungu, kumgeukia Mungu. Huyu mwanadamu ambaye pengine amemwacha Mungu, njia pekee ya kumsaidia ni kumrudia Mungu. Na ndio sababu unamuona Sulemani kwenye yale maombi yake, Mungu anamjibu Sulemani kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu kama wakijinyenyekesha wakakubali kutubu na kuziacha njia zao mbaya, anasema nitasikia toka mbinguni. Sasa katika kutubu kuna kanuni ambazo ni muhimu sana kwa mtu unayeomba kuhakikisha kwamba hizi kanuni unazipitia. Kanuni ya kwanza ya kutubu kwa mtu yote unayeomba rehema mbele za Mungu, kubali kukiri na kusimama kama kuhani mahali ambapo panakosa. Kubali kukiri na kusimama kama kuhani mahali penye kosa. Kwa ajili ya mkono wako. Asante kwa ajili ya uweza na nguvu zako. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambao Mungu umempa nafasi na kibali hiki kwa ajili ya kusimama, e Mungu, kwa ajili ya kubeba dhamana hapa. E Mungu, tunasimama hapa, tunazidi kumweka mikononi mwako. Maadamu Mungu umemsimamisha kwa ajili ya kusudi lako, naomba nguvu yako ikaumbike ndani yake na Mungu kapate kumjenga na kumimarisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaiachilia damu yako Mwokozi, naomba umfunike na kumbariki. Nainua nyumba yake Bwana, nainua huduma anayofanya, nainua kazi yake, na kusihi Mungu mfunike na kusudi lako Mungu likapate kudhihirika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kumtia nguvu na kumuinua, damu ya Yesu ikamfunike na kusudi lako Mungu likaumbike juu yake Bwana. Asante kwamba Mungu kwa nafasi hii aliyotoa kwa ajili ya kukusikiliza na kupokea neno lako. Naomba Mungu kamuimarishe na hatimaye Mungu kamjenge na kumuinua kwenye viwango vingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kumfunika na kumbariki katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen.